Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Mapendo, unaendeleaje mtazamaji wa Star TV? Mimi ni matumaini yangu kwamba wewe uko buheri wa afya toka tulipoanza wiki yetu siku ya Jumatatu, na siku ya leo ni siku ya Jumapili, siku ya kwenda nyumbani kwa Bwana, kwenda kujifunza mambo mawili matatu kuhusiana na Mungu wetu mzuri. Huyo ni yapi ambayo anayafanya katika maisha yetu, familia zetu na biashara zetu. Hivyo basi nina imani ya kwamba siku ya leo ni siku ya kwenda kanisani, kwenda kumrudishia sifa na utukufu na shukrani kwa yale yote ambayo ameweza kuyafanya. Hivyo basi nichukue nafasi hii na fursa hii kukukaribisha kwenye kipindi kizuri kabisa cha Amka na Tumsifu Mungu, kipindi ambacho unapata wasaa kuweza kusikiliza watumishi mbalimbali ambao wao wanakuwa wamebeba neno la Mungu na tuletea hapa tuweze kujifunza zaidi na zaidi, maana hapa duniani sisi ni wapitaji, lakini wenyeji wetu sisi ni mbinguni. Hivyo basi ni lazima kuweza kulishiba neno la Mungu ili mwisho wa siku tuweze kufikia uzima wa milele. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venant, na Jumapili leo niko na mgeni mzuri kabisa ambaye nitakwambia hapo mara baada ya yeye kujitambulisha ni kitu gani ambacho tuko nacho siku ya leo. Hivyo basi nikaribishe mgeni wangu kisha tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina dada Jackie.
Naendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa.
Umependeza.
Asante na wewe pia. Mungu akubariki.
Amen. Sasa kabla hujajitambulisha, unaweza kufungua kipindi chetu kwa maombi alafu tutaendelea.
Naam. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kutuamsha salama. Tunaomba tusamee dhambi zetu wakati huu tunapokwenda kuendelea na kipindi hiki. Tunaalika Roho wako Mtakatifu atulinde na watazamaji wetu wote katika jina la Yesu, amina.
Wow, amen. Basi karibu jitambulishe, wewe ni nani, unatokea wapi, afu tuweze kuendelea.
Basi ndugu mtazamaji, kwa majina ninaitwa Happiness Christopher, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pale Busweru SDA. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, karibu sana.
Wow, amen. Ubarikiwe sana. Lakini pia nikusii tu kwamba mtazamaji, na wewe pia unayo nafasi, lakini pia unayo fursa ya kuweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya televisheni yako. Chukua simu yako kisha nitumie ujumbe mfupi, na mimi bila hiana nitauruhusu ujumbe wako hapa, na mimi pia niweze kujua wewe umeamkaje, unaendeleaje, ni matendo yapi ya Mungu ambayo ameweza kukufanyia, lakini pia unakuwa mmoja ya mshiriki katika mada hii ambayo tutakuwepo nayo hapa siku ya leo. Na leo niko na dada Happiness ambaye wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Kweli kabisa.
Ehe. Kwa hivyo basi na leo tutakwenda kujuzana kuhusiana mawili matatu kuhusiana na nyimbo zako ambazo Roho Mtakatifu ameweza kukusaidia na umeweza kuzitunga na kuweza kuimba ili tuweze kupata ujumbe, si ndio?
Ndiyo. Amen. Kweli kabisa.
Yes. Wimbo wako kwanza unaitwaje?
Wimbo wangu unaitwa Yesu Biro.
Yesu?
Biro
Hicho ni Kilugha ama ni nini?
ni Kijaluo.
Maana yake sasa ni nini hiyo mbio?
Sijasahau nyumbani dada Jackie.
Oh.
Sijasahau nyumbani kabisa.
Kwa hiyo kaamua kwamba nyumbani ni nyumbani kwanza nianze niguse, alafu tumeanza na Yesu ambayo inajulikana kote, alafu bilo tutaijua mule ndani.
Nianze na nyumbani. Ndiyo. Yes. Kweli.
Okay, maana sasa ya bilo ni nini?
Biro ni Yesu anakuja.
Mm. Okay.
Yesu anapokuja tunatakiwa kujiandaa kila mtu.
Mm. Mhm.
Tujiandae vipi? Kwa matendo mema.
Ndio. Oh.
Tutende matendo yanayompendeza Mungu.
Yes.
Ndiyo kabisa.
Okay, wow. Kwa Yesu anakuja. Nani kwa nini sasa uliamua kuita hivyo Yesu Bilo?
Basi ni Roho Mtakatifu aliniongoza kutunga huu wimbo.
Mm. Mm.
Huu wimbo dada Jackie nimetunga mimi mwenyewe nikisaidiwa na Roho Mtakatifu.
Wow. Wow.
Ninapoishi katika siku hizi za mwisho, ninaona kuna mambo mengi yanayotokea.
Mm. Mm.
Kipindi cha utotoni kuna mambo ambayo nilikuwa siyaoni, lakini kwa sasa ninashuhudia mambo mengi ambayo hata mimi naona kwamba hizi ni dalili za kuja kwa Yesu.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa kujiandaa.
Okay. Aha.
Niliona hivyo niwakumbushe ndugu zangu watazamaji kwamba Yesu anakuja, basi tunapaswa kujiandaa.
Mm. Mhm. Yesu anakuja. Wow. Okay, na ulivyotoa wimbo sasa ujumbe wako ni kwamba Yesu anakuja. Wewe unaona kwamba huo ujumbe wako umewafikia kwa namna gani, lakini pia umefika kwa kiasi gani katika yale malengo ambayo wewe ulikuwa unayatarajia uweze kuwafikia watu?
Huu ujumbe ninatamani uwafikie watu wote duniani, yani sio Tanzania tu, yani duniani kote.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo huu wimbo katika mchakato ambao nimeanzia, nimefungua YouTube channel.
Mm. Yes.
Hii YouTube channel itanisaidia huu wimbo kusambaa mahali ambapo mimi binafsi siwezi kupafikia.
Eh. Eh. Mhm. Mhm. Ndio. No.
Huu wimbo ninapenda uweze kusambaa duniani kote, sio hapa Tanzania tu.
Ehe.
Kwa hiyo najua siku moja huu wimbo utasikilizwa na kila mtu popote pale.
Wow. Eh. Mm. Yes. Kwa natamani hiyo Yesu Bilo iende Amerika, iende wapi, iende Dubai.
Na hata hivi sasa hivi dada Jackie, nina wasikilizaji wangu wa statasi zangu, wanaoangalia statasi zangu, wengine wako Marekani, wengine wapo South Africa, wengine wapo sehemu mbalimbali za duniani, na wana comment pale, wanasubiri kwa hamu sana kusikiliza na kuona ule ujumbe ambao Mungu amekusudia katika huu wimbo.
Ehe. Mm. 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 We. Wow. Wow. Mm. Mm. Wow.
Yeah.
Asa mimi nikikusikiliza, lakini pia na imani hata na mtazamaji wangu naye pia anavyokusikiliza hivi sasa unavyozungumza, unaonekana ni mwana mama ambaye yani una shauku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani namna hata ulivyoandika wimbo ni kama vile yani ulikuwa Roho Mtakatifu yupo sana kabisa amejaa. Nataka sasa nifahamu umeanza lini wewe kuimba mpaka hivi sasa tumefika kwamba tuanze sasa na nyumbani.
Dada Jackie, mimi katika swala la uimbaji rasmi nilianza 2006.
Mm. Okay.
Nilipoanza 2006 nikiwa pale Mabatini, nikiwa mwimbaji wa mashiri.
Mm. Mhm. Okay.
Hao ndo wamenisaidia kujua maana ya kuimba. Nina walimu pale walinifundisha.
Mm.
Kwa hiyo katika swala la uimbaji nimeanza 2006 nikiimbia kwaya ya Waadventista wa Sabato pale Mashiri Mabatini.
Mm. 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 Okay. Mhm.
Sasa pale nikawa naimba nyimbo zangu, lakini sasa sikuweza kujua kwamba kumbe kuna sehemu nyingine ambapo unaweza ukaendelea zaidi, kila mtu akajua kile ambacho unaweza ukakifanya.
Yeah. Mm.
Ndiyo.
Okay. Ah, okay. Na katika safari yako sasa ya kuendelea kuimba na nini toka mwaka 2006, ni nani zaidi ambao unakuwa unamtazama ambaye anakuwa anakuinspire kuendelea katika safari hii ya muziki?
Katika safari ya mziki nina familia yangu.
Mm. Mm.
Nina mume wangu ambaye anaitwa Elisha Wilson Kagoro, popote pale alipo ninamshukuru sana.
Okay. Mhm.
Ni baba ambaye anapenda nifike sehemu fulani kwa hali ya kiroho.
Mm. Mm. Wow.
Anapenda sana niimbe, na akiniona nimekaa bila kuimba ananiambia, mama, jitahidi sana uimbe, ninapenda uimbe.
Wow. Mm.
Kwa hiyo nikikaa hapendi kuona nimekaa bila kuimba.
Mm.
Kwa hiyo hata katika kipindi hiki aliona nina uhitaji mkubwa wa kufanya hii kazi kwa upana zaidi na kwa ukubwa zaidi, akanisapoti kufanya hii kazi.
Mm. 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 Wow. Kwa katika kuimba unaimba huko mwenyewe au ni bendi au mpo group au ni familia, ni nini?
Mimi ninaimba mwenyewe, na hata ukisikiliza, utakaposikiliza hizo sauti, nimeimba mwenyewe.
Okay. Mm. Okay.
Nimeimba mwenyewe kwa awamu.
Okay, sasa tuna mpango sasa labda wa kuwa na kabendi ama kuwa na ka group like.
Hapana, sihitaji kuwa na, hapana, ninahitaji tu kuimba mwenyewe hivi hivi, nimtukuze Mungu basi.
Kwa nini? Kwa nini? Mhm. Mm.
Ndio.
Oh, ni waimbaji gani sasa wengine wa muziki wa Injili ambao labda unashirikiana nao, labda kuweza kuwatafuta? Unajua kwenye uimbaji swala zima la muziki sio tu labda uimbaji wa muziki tu wa Injili, lakini pia hata muziki mingine tunaona watu wanakuwa wanatafuta labda waimbaji kwa waimbaji, wanatiana moyo, wanashirikiana, wanashauriana hivi hivi hapa na pale.
Ndio.
Vipi sasa wewe kwa upande wako hiyo imekaaje? Una watu ambao unashirikiana nao?
Kuna watu ambao wananipa ushauri. Unajua katika swala la uimbaji haitakiwi wewe ukae idle wewe kama wewe.
Mm. Mm. Yes.
Lazima ujifunze kupitia kwa wengine. Unaona? Mimi kuna dada mmoja ambaye yule dada ananivutia sana na yani ni dada shupavu, anaitwa Lina Mjema.
Mm. Mhm. Okay.
Yule Lina anaimba Salasala SDA.
Ehe.
Yule Lina ana kipaji fulani ambacho nahitaji na mimi niige kutoka kwake.
Mm. Ndiyo.
Kuna dada mwingine anaitwa Miriam Sasi.
Mhm.
Yule dada naye yuko vizuri.
Okay.
Yule dada ana sauti, akiimba utafikiri sauti yani utafikiri sauti inatoka kwenye mtungi.
Eh.
Yule dada ana sauti nzuri ya kuvutia.
We. Mm. Mm.
Miriam Sasi ni dada ambaye yani anapenda mtu aweze kufika sehemu fulani katika uimbaji.
Mm.
Kuna mwingine anaitwa Mary Nangi.
Okay.
Yeye yuko Busoru na yeye anapenda swala la uimbaji.
Wow.
Ananivutia pia, napenda kuiga kutoka kwake.
Mm. Eh.
Kuna mwingine anaitwa Aska Marecho.
Eh.
Yule yuko Nyamongo kule.
Eh.
Yule dada naye yuko vizuri na wananishauri vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo napenda Kufanya vizuri zaidi kupitia kwao.
Wow. Okay, wewe unaimba sauti ya ngapi hasa?
Mimi dada Jackie naweza nikaimba sauti zote.
Sauti ya ngapi mpaka ngapi?
Yaani ukiniambia niimbe sauti ya kwanza, naimba ya pili, naimba ya tatu hadi besi.
Yaani
Ukisikiliza huo wimbo utaona pale kuna besi.
Okay.
Nimepiga besi kabisa pale.
Kwa hiyo ulikuwa upo studio unaingiza sauti ya kwanza, unaingiza ya pili tena tunaenda.
Natulia. Natulia tena ya tatu.
Tunaingiza ya tatu.
Ndiyo.
Alafu na ile besi.
Na hiyo besi. Alafu nilikuwa na producer pale, hataki mchezo kabisa.
Okay, kuanzia mwaka 2006 mpaka sasa hivi ni nyimbo ngapi ambazo umeweza kuzitunga na kuweza kuzifanyia kazi?
Kiukweli nyimbo ambazo nimeweza kuzitunga kwa kipindi cha 2006, nikumbuke kulikuwa na wimbo unasema Jim Jim tuko kwenye safari, kulikuwa na wimbo unaitwa Vijana na Mwanamke Mzuri, Siku Yangu Ikifika, lakini hizo nyimbo sikuweza kuzitolea video.
Yeah, okay. Wow.
Kwa hiyo ziko kwenye mchakato.
Okay. Yeah, na naamini huo mchakato unakwenda kukamilika eti?
Kweli kabisa.
Okay, sasa tunamaliza mwaka 2024, tunaingia mwaka 2025 na wachungaji, watumishi mbalimbali, lakini pia na mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, tumekuwa tukisema kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa neema, ni mwaka wa kwenda kuyapata yale yote ambayo mwaka 2024 hatukuweza kuyapata.
Kweli. Ndio. Kweli.
Umeona? Hasa wewe kwa mwaka 2025 unategemea nini katika swala zima la uimbaji wako wewe? Kwa sababu umesema kuna baadhi ya nyimbo ambazo video hazijatolekewa bado. Kwa hiyo kwa mwaka 2025 tutarajie nini, dada Happiness?
Dajaki, kwa mwaka 2025 ninaona kwangu kama mwaka wa mafanikio.
Yeah. Wow.
Mwaka wa mafanikio kiroho. Kwa sababu mwaka 2024 kidogo nilipitia changamoto ya kiafya ambayo ilisababisha hadi nikasafiri kwenda nchi ya India kupata matibabu.
Oh, pole. Pole.
Kwa hiyo kwa sasa hivi niko vizuri.
Wow.
Mungu amenisaidia, ameniponya. Kwa hiyo nimerudi tena kumtumikia. Kwa hiyo najua 2025 utakuwa ni mwaka ambao zile nyimbo zote ambazo sikuzikamilisha zitakamilika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Mungu akinisaidia.
Okay. Roho Mtakatifu. Wow. Oh, pole kwanza.
Asante.
Ya, pole sana kwa changamoto ambayo ulipata, na naamini kwamba Roho Mtakatifu bado ni mwingi sana, si ndio? Hivyo basi sasa wewe, kuna waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ambao wamekuwa wakiimba lakini hawafiki mbali. Unakuta labda kwa changamoto hizi hapa na pale wanakatisha safari yao ya muziki, wanatulia.
Ndio.
Vipi sasa wewe, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo na katika kukutana nazo unakabiliana nazo vipi?
Changamoto ninazokutana nazo kwa wakati mwingine, unaweza ukahitaji pengine kwa wakati huo kwamba nahitaji katika hili swala la uimbaji niweze kupanuka zaidi.
Yes.
Lakini unaweza ukakuta mambo yakawa mengi. Kumbuka mimi ni mama na nina familia, pengine ninahitaji kwenda sehemu fulani kurekodi.
Okay. Yes.
Unaangalia mbona huku mambo hayajakaa sawa kifamilia.
Okay.
Nikiondoka hii familia nitaiachaje?
Yes.
Unaona? Kwa hiyo hizo wakati mwingine unaweza ukaona hivi nataka nirekodi video yangu katika kiwango cha juu zaidi. Utakuta wakati huo hauna hicho kiasi ambacho kinaweza kikakusaidia urekodi video yako kufikia hicho kiwango unachokitaka wewe.
Yes.
Kikweli Dajaki, mimi sipendi kufanya vitu hafifu.
Yeah.
Ninapenda kufanya vitu vyenye kiwango, yaani viwango vya juu. Unajua sisi watumishi wa Mungu hatutakiwi kufanya vitu hafifu.
Yes.
Mungu wetu ni Mungu anayeweza. Hivyo basi hatupasi kumwaibisha Mungu.
Wow.
Amen.
Nimependa hiyo. Basi sasa tunapo enda kumalizia sasa, unamwambia nini mtazamaji ambaye yupo anakutazama? Yamkini kuna mtu ambaye yeye na yeye anatamani kuimba, yamkini labda na yeye yupo katika hatua za kutaka kufanya video au mwingine katika kufanya ID audio, lakini bado anaona kabisa mambo hayajakaa sawa, mwingine labda anakatishwa tamaa, anasema au ukitaka kuimba lazima ufanye hivi ufanye hivi. Wewe unamwambia nini mtu kama huyo?
Mtu kama huyo ninachomwambia asiache kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayeweza kukusaidia. Kama una changamoto ya kupata pesa, unataka kurekodi lakini haujapata pesa, lakini ukimwomba Mungu atakusaidia Kukuonesha ni mtu yupi sahihi uweze kumwendea, aweze kukusapoti ili lengo lako liweze kutimia. Kwa hiyo wasiache kumuomba Mungu.
Wow.
Mungu ndo kila kitu.
Wow. Amen. Basi unaweza ukamwambia hapo mtazamaji unapatikana wapi akitaka kukupata, akitaka labda kukualika katika mikutano mbalimbali, labda kuna ibada ambayo labda imeandaliwa, mtu anataka akupate, akualike, uje utulishe maneno ya Mungu kupitia njia ya uimbaji, atakupata vipi? Lakini pia na mitandao ya kijamii anaweza kukupata kama nani?
Basi kwa majina ninaitwa tu Happiness Elisha Christopher.
Yeah.
Ninapatikana pale Buswelu. Namba zangu za simu 0753 36 50 92.
Rudia tena.
0753 36 50 92.
Wow. Okay, kuona YouTube unapatikana kwa hivyo hivyo Happiness Christopher.
Yeah.
Yes. Basi Mungu akubariki sana.
Hivyo basi jambo ambalo ninapenda kusisitiza ni kwamba wasiache kubonyeza ile linki, kusubscribe, kushare na kulike, wa comment.
Na kusubscribe, yes. Na comment, Okay, basi mtazamaji wangu wa Star TV, naamini umeweza kumsikiliza vizuri mwimbaji wetu wa nyimbo za Injili Happiness Christopher, na amekusii na amekusisitiza kwamba ingia YouTube, andika Happiness Christopher, usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare, lakini pia na kucomment. Pia ingia Instagram, andika Happiness Christopher, utamkuta pale ametulia na ujumbe wa neno la Mungu utaweza kuupata. Ingia katika platform zote zote zote, Happiness Christopher utamkuta pale. Twende mapumziko mafupi, alafu tukirejea kuna package nyingine ambayo ipo kwa ajili yako.